Ana Nasibu amevujisha siri ambayo labda mimi na wewe tulikuwa hatuifahamu, na finally pia tumegundua kwamba Tanasha bana anakwepo mara nyingi sana nyumbani pale kwa Diamond Platnumz. Sasa mi sijui huyu Tanasha ananivuruga kweli kweli. I don't know kama ni mchepuko, ni njia kuu ama nini, ama ndio hivi tena WCB mnatuchezea akili. Kuna mwanangu Doto Magari anasemaga WCB mnatuchezea akili ninyi. Isije kuwa kweli Platnumz hana mahusiano na Zuchu, ila ni drama tu mnazileta. Huyu Tanasha anashinda nyumbani kwa Diamond Platnumz, na since tumejua mwaka huu mzima, mwaka uliomalizika bwana, mwishoni hivi Tanasha Donna amekuwepo Tanzania kwa muda mrefu sana. And kuna kitu kweli kinaendelea hapa katikati, na juzi uliona baada ya Diamond Platnumz kuchafua hali ya hewa na Zuchu wakitamba kwenye penzi lile penzo, tuliona Tanasha pia akitamba na bibi wake. So ilikuwa kama analipiza kisasi hivi kwamba wewe unafanya ngoja na mimi nikushona. Watu wakasema hapa lipo jambo. Ni kama mimi ninavyoamini tu, hapa lipo jambo bandugu. Tuendelee kusikilizia tu, but hapa liko jambo. Mimi naona liko jambo bana. Kwenye hii video ambayo Diamond Platnumz alikuwa akifurahia zawadi, hii ni zawadi ambayo alikuwa ameletewa na Jux, nafikiri zawadi kibao hapa nyumbani kwake. Sasa kuna kabwana haka ni katoto ka Diamond Platnumz. Watu wengi wameshangazwa, hata kwenye comment hapo naona watu mnasema ha, kumbe. Sasa Nasibu analalamika kwamba mama ameondoka na chupa ya maziwa, lakini ngoja niiweke sawa kimtindo, si kwamba niko upande wa kumtetea mtu, ila sisi wabongo naye embu tupunguzage muda mwingine majilawama. Kuna inawezekana kweli Tanasha alikuwepo nyumbani kwa Diamond Platnumz kuleta maziwa, kwa sababu huyu mtoto anaishi na Diamond Platnumz kwa muda mwingi sasa hivi. Kwa hivyo ni kama Tanasha maybe alikuwa amekwenda tu na chupa ya maziwa na akawa ameondoka nayo. Lakini tunajiuliza pia why nyumbani kwa Diamond Platnumz? Sasa tukisema uvae viatu vya Zuchu, sijui utavalia kwa engo ipi. Ndio maana nasema kuna time tutaamini wale wanaosema hapa hakuna mahusiano kati ya Dai na Zuchu, labda kuna mfumo tu ameamua kutuandalia kipindi tupigwe wewe mpaka tuseme. Labda waliona ikiwa hivi hata kwa upande wa Zuchu mziki wake unaweza ukaenda vizuri. I don't know hao wanetu wanatufikiriaje. Sasa jana Nasib ya JR haka kakipenzi ka Diamond Platnumz bana kamechomesha kibanda baada ya kulalamika na akisema, baba mimi nataka chupa yangu ya maziwa kwa sababu mama kaondoka nayo. Lakini Simba akamwambia mdada wa kazi, hebu mpigie Tanasha mwambie arudi na chupa ya maziwa, mwanae anaitaka hapa. Sasa kibongobongo tunafahamu pia kale ka mchezo ketu, wanangu wa kukumbushia bana, wanangu wa kukumbushia, wanangu wa viporo mpasho, mnaelewa kaka tabia pale unapokutana na ex wako, alafu Tanasha mwenyewe ukimtazama sasa hivi da so kinyonge bandugu, amenona kweli kweli. Kama wewe ni mwanaume ambaye kidogo akili zimekaa zimenyooka, kuna namna ambavyo Mwenyezi Mungu katuumba wanaume, mitizamo yetu sisi, sijui kwa nini. Kuna mtu nishai kumwambia kwamba sio kosa letu, kuna kifaa tu ambacho mwanaume ukizaliwa ni kama umewekewa kwenye mwili, kupingana nacho inahitaji moyo. Lakini I think pia kulikuwa na sababu ya Mwenyezi Mungu kuyafanya haya yote bana. Watu wanasema wanaume ni watu wenye mijitamaa. Sasa just imagine Mungu angeumba mwanaume ni mtu ambaye hana tamaa na mwanamke asiwe na tamaa, alafu uone nani ambaye atanogesha hii dunia. Sasa wote tusiwe na tamaa ili kitokee kitu gani bwana? Haya mengine tuyaache tu, tubaki kwenye vitabu vya dini huko, kucontrol miemko na vitu vingine, hiyo ndio point. Lakini tamaa hiyo ndio tofauti ya mwanaume na mwanamke, na ndio maana tunatongozana, si ndio? Bana, hivi ndivyo vilivyojiri jana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini hii ni alert pia kutujuza kwamba T Donna Tanasha anapatikana mara nyingi pale nyumbani kwa Simba la Masimba Dangote. Huyu ni Diamond Platnumz. Mimi enjoy kina mwanaume kuwa na tumevuka pamoja Januari hii hapa na wewe hapo tukianza fresh kabisa 2024 na tunaenjoy pia pamoja. Bandugu, niandikie ujumbe unaitazama Hot Chamber kutokea Press EP, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Nitumie pia ujumbe, itakuwa inapendeza pia kinoma noma. Mimi na enjoy as I told you, nimevuka nikiwa na energy ya kutosha na nimeanza Januari pia nikiwa very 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 powerful. Naamini pia wewe utakuwa powerful as mimi vile. Sasa Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Mimi na sign out bidi hapa, then baadaye nikirudi tutakuwa na story mob. See you next time.